Nafasi.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya na kufikia siku hii ya leo ambapo tutakwenda kushuhudia jambo kubwa ambalo litaleta matokeo chanya katika utendaji wetu wa kila siku wa halmashauri. Mstahiki Meya, kwa kipindi cha miongo miwili tumeshuhudia kasi kubwa ya matumizi ya TEHAMA duniani ambayo yamesababisha mabadiliko na matokeo chanya katika utendaji wa serikali na hata jamii kwa ujumla. Kwa hali hiyo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya sita, nayo haijawa nyuma, imeidhinisha matumizi haya ya TEHAMA na vifaa na mifumo yake kupitia dhana ya serikali mtandao, yani e-government. Mstahiki Meya na baraza lako la madiwani, kwa kuzingatia mwelekeo huo wa serikali na kufahamu umuhimu wa matumizi ya TEHAMA, baraza lako la madiwani liliidhinisha ununuzi wa vishikwambi kwa kupitia utekelezaji wa bajeti ambayo tulikuwa tumejiwekea ya 22/23. Mstahiki Meya, ni kwa sababu hiyo kwamba kamati ya fedha mnamo tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka huu 2023 ilitoa azimio kwa management, nikiwa kiongozi mimi, kwamba tununue vishikwambi, tununue tablets ambazo zitasaidia utendaji kazi wa baraza lako, lakini utasaidia kuleta tija katika halmashauri yako. Sasa leo ninayo furaha, Mstahiki Meya, Naibu Meya, wenye viti wa kamati zote na wajumbe wote wa baraza lako la madiwani kutamka kwamba agizo la kamati ya fedha ambayo mwenyekiti ni wewe tumelitekeleza kwa 100%. Na mbele yako kama unavyoona ni vishikwambi ambavyo tumevinunua na leo tunakwenda kuvikabidhi. Kabla ya ununuzi wa vishikwambi, Mstahiki Meya na baraza lako nadhani mnafahamu ilikuwa inatumia muda mrefu kuleta makabrasha, lakini usahihi wa taarifa zenyewe kule ndani wakati mwingine tulitumia muda mrefu sana kubishana hapa kwamba hii ikae mwanzo ukurasa wa kwanza au ikae ukurasa wa mwisho, hii haieleweki. Lakini pia gharama kubwa ya kusambaza makaratasi hayo, lakini pia nguvu kazi. Tulitarajia wanaosambaza masisi wetu kubaki na kuhudumia wananchi au kushughulika na mambo yanayohusu utendaji ndani ya ofisi, lakini muda mwingi walitumia wakisambaza. Kwa hiyo Mstahiki Meya, nikupongeze sana kwa sababu jambo hili ni lako, na ifahamike council kwa maana ya halmashauri ni madiwani, na baraza la madiwani ndio chombo cha juu kabisa kwenye halmashauri ambacho kinafanya maamuzi, na maamuzi haya yamefanyika sahihi. Mstahiki Meya, baada ya ununuzi wa vishikwambi, sasa taarifa za vikao zitatumwa kwenye vishikwambi na kumfikia kila mheshimiwa diwani pale alipo, hivyo kuokoa gharama kama nilivyosema. Na mwisho kabisa, Mstahiki Meya, leo tumekuja kwa ajili ya mafunzo na kukabidhiana. Nitoe rai, vishikwambi hivi vitakavyokabidhiwa vitumike kwa mujibu wa waraka wa utumishi namba 5 wa 2009 na mwongozo wa matumizi bora, salama na sahihi ya TEHAMA. Na pamoja na mambo mengine, waraka huo unaeleza kuwa vifaa hivyo vitumiwe na wahusika peke yake na vitumike kwa matumizi sahihi yaliyokusudiwa ili kudhibiti taarifa lindwa za serikali kuwafikia wasiohusika. Mstahiki Meya na baraza lako la madiwani, ni kwamba taarifa zetu za halmashauri ni siri, tunatakiwa tuzilinde kwa gharama yoyote. Ninaamini Baada ya kupata vishikwambi hivi, tutaendeleza dhana hiyo hiyo ya kulinda taarifa zetu kama ambavyo tumekuwa tukifanya siku zote, kulinda siri za halmashauri. Mstahiki Meya, baada ya kusema hayo, mimi ni washukuru kwa niaba ya watumishi wenzangu, ni washukuru sana kwa namna ambavyo mmeendelea kutushauri, mmeendelea kutuunga mkono, mmeendelea kuturekebisha pale ambapo mliona kwamba tumekwenda tofauti, lakini mmeendelea kusimama na sisi. Tumepita dhoruba nyingi, lakini tumekuwa wamoja. Na ushuhuda wa haya yanayotokea, mafanikio haya ndani ya halmashauri yako Mstahiki Meya, ni siri yake ni umoja wetu ambao hakuna yoyote wa ndani au wa nje anaweza kututenga. Mheshimiwa Mstahiki Meya, mimi nikushukuru sana, niwashukuru nyote kwa kufika hapa na niwatakie kila la heri katika mafunzo yako. Tunasubiri nasaha zako Mstahiki Meya. Asante sana.
Ya hapa ndani kulindana, lakini mengine tutakuta tutashindwa. Sijui naeleweka ndugu zangu? Kwa hiyo nasisitiza umuhimu na umakini. Kamera zinaharibu mambo mengi ya watu, na bila kujijua utajikuta tu umeingia kwenye dunia bila kutegemea. Lakini jingine, yote haya ndugu zangu yameletwa na umoja wetu, na hii inadhihirisha namna gani Temeke ni wamoja, lakini pia inadhihirisha namna gani manispaa yetu inafanyaje, inakwenda. Sasa sisi ni madiwani makini tunaofanya kazi zetu kwa umakini, tunaisimamia halmashauri vizuri, na ikumbukwe halmashauri hii tuliikuta tukiwa na malengo ya kukusanya kati ya bilioni 30 na, lakini leo tuko katikati ya kipindi chetu tuna malengo ya kukusanya zaidi ya bilioni 54. Madiwani sisi tumetokana na Chama cha Mapinduzi, chama kinachoongoza nchi yetu, chama kinachoongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio kiongozi wetu. Sisi tumepita katika mikono yake. Leo tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa umakini mkubwa, tunafanya kazi kwa uaminifu mkubwa. Kuna wakati madiwani tunakaa mpaka jioni tukijadili utendaji wa halmashauri yetu. Watumishi ni mashahidi. Madiwani wa Temeke ni wavumilivu, sio wasumbufu. Ni watu ambao tunafanya kazi kwa uweledi bila shida. Juzi tu kwa usimamizi wa madiwani hawa tumeweza kufanikiwa kutoa mikopo ya kiasi kikubwa cha fedha. Lakini pia kwa usimamizi wa madiwani wa Temeke tumeweza kufanikiwa kufanikisha marejesho. Tulikuwa tunasuasua na tumeyakuta marejesho ya miaka mingi. Tumetoka 20% ya watu kurejesha pesa za vikundi mpaka 60% na sio kazi ndogo. Kwa hiyo madiwani wanafanya kazi kubwa ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa maneno hayo
Mrefu tukiwa tukiulizia ulizia na umekuwa ukituahidi kwamba vinakuja, kweli umedhihirisha kauli yako kwa vitendo. Natumai vishikwambi hivi vitatusaidia sana, kwanza katika kulinda fedha za halmashauri kama ulivyosema, ambazo zilikuwa zikitumika katika kuchapa yale makaratasi kwa wingi, lakini huduma zitawafikia wananchi kama ulivyosema kupitia watumishi ambao walikuwa wakitumia muda mrefu sana kuzunguka kutuletea yale makabrasha, lakini taarifa pia tutazipata kwa kina na kwa usahihi na kwa wakati, taarifa ambazo zitatusaidia sisi katika kuhoji na kupanga mikakati mbalimbali ya kimaendeleo katika halmashauri yetu. Kwa hatuna budi kujipongeza sisi kama halmashauri, lakini kuwapongeza management kwa kutekeleza maagizo ambayo yatolewa na madiwani. Nategemea kwa matumizi sahihi ya vishikwambi hivi yatatusaidia sana sisi kama madiwani. Kuna muda taarifa zimekuwa zikikinzana. Sasa taarifa natumai tutazipata ambazo zimenyooka, na tukipata taarifa ambazo zimenyooka, manake maamuzi ambayo tunaenda kuyafanya yatakuwa ni maamuzi sahihi kwa mustakabali wa maendeleo ya halmashauri yetu. Amesema hapa Mheshimiwa Kabalika, wakati wenzetu wanasumbuka kututafutia madiwani majina, sisi tunaenda kwa vitendo kutekeleza yale ambayo yanatupasa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na ni kazi yao, hatuwashangai wao kutafuta majina, bado watatubatiza majina mengi mengi, lakini mwisho wa siku utekelezaji tu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ulio bora kupitia halmashauri yetu, sisi tunaenda kuwaonesha kwa vitendo kwamba Halmashauri yetu inatenda kwa vitendo. Baada ya kusema haya, nikushukuru sana Mstahiki Meya, niwashukuru sana waheshimiwa madiwani, niwashukuru sana watumishi wote. Asanteni kwa
Vizuri sana, lakini sisi tulikuwa hatuna vishikwambi. Naamini vishikwambi hivi sisi kama waheshimiwa madiwani tunakwenda kuvitumia kuhakikisha kwamba kwenye social media hata manispaa yetu itaona kwamba madiwani tupo, na hili litaonyesha namna ya madiwani wa manispaa Temeke ambavyo si mazombi, ni madiwani ambao wamesimama na wanajua nini wanachofanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, natumia hili pia kuhakikisha umma uelewe kwamba manispaa ya Temeke inayo kazi kubwa inayofanya kupitia madiwani hao. Madiwani wenye kujua wakati gani watumie TEHAMA, madiwani wanajua wakati gani waweze kupanga. Ni manispaa pekee ambayo haina mazombi. Naomba nisisitize hili Mheshimiwa Mwenyekiti. Unapowasikia watu wanasema madiwani ni mazombi, inawezekana ni manispaa zingine, lakini kwa manispaa Temeke tuhakikishe umma na waandishi wa habari lisemeni hili, manispaa Temeke wako madiwani makini ambao wanahakikisha kazi ya kusimamia mapato inakwenda vizuri, na ndio maana manispaa Temeke inakusanya vizuri zaidi ya bilioni 54 point something. Hili lazima liwe noted kuhakikisha kwamba Temeke inang'ara, Temeke ina madiwani ambao wamesimama. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi vishikwambi tunakwenda sasa kuonyesha ulimwengu kwamba sisi tupo. Mimi kama diwani kwangu hii ni faraja kubwa, kwa sababu kablasha sasa zinakaa pembeni. Manake kiuchumi tu tumepunguza hasara kubwa ambazo tulikuwa tunaingia kwa sababu ya kuandaa makablasha haya. Kwa hiyo tukazitumie. Lakini pili, data ambazo, taarifa ambazo zitatumwa kwenye vishikwambi zitumwe kwa wakati. Pia management itumie wakati huu kuhakikisha kwamba tunapata hivi vitu kwa wakati, tunavipitia. Tukija kwenye vikao inakuwa ni rahisi kwa sababu taarifa tunazo na zinasomeka kwa wakati, kwa sababu kila mtu sasa lazima awe na simu yake na kishikwambi kipo. Tutapitia taarifa hizi, zitasaidia sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nihitimishe tu kusema manispaa ya Temeke ndio manispaa yenye madiwani bora, yenye management bora, na ndio maana yote haya ulimwengu unashuhudia tukiwa na vishikwambi vipya vilivyonunuliwa ambavyo havijavunjwa utepe, yani kwa lugha rahisi havijabikiliwa. Vishikwambi viko sahihi. Naomba kuwasilisha.
Hiyo maeneo ya maendeleo pia kwetu sisi. Lakini nitoe nasaha chache kwetu sisi wenyewe sasa. Nadhani sasa kazi ya kuhudumia wananchi wa wilaya Temeke itakuwa na kasi kubwa sana. Maana yangu ni kwamba taarifa tutakuwa tunazipata mapema. Kwa hiyo ni matarajio yangu kuona michango mingi sasa ya kuisaidia halmashauri yetu kwa maana ya maendeleo itafanyika kwa urahisi zaidi. Taarifa zetu tunazipata mapema sana naamini, na hata kama kutakuwa na marekebisho tunaweza tukaomba marekebisho yakawa na rekebisho tukiwa online. Kwa hiyo nadhani sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wajibu wetu kujipongeza sisi wenyewe kwanza kwa jambo hili ambalo kwa kweli si dogo. Hili jambo sio dogo sana, hili jambo ni kubwa sana. Tunaingia kwenye dunia inayotakiwa sasa, tumechelewa. Mimi kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuonyesha makabrasha ambayo ninayo kule. Uje na pick up na lori ndio ubebe uondoke nayo yale makabrasha. Na unaangalia ile gharama iliyotumika pale, nadhani sasa hivi gharama ile sasa itaenda sehemu nyingine kuziba mapengo na kusaidia wananchi wetu wa Temeke. Kwa hiyo mimi niwaombe na sisi wenyewe tuvitunze vile vifaa, lakini tuvitendee haki. Kwa nini tumepewa? Hilo ndio swala la msingi. Tunapewa hivi kwa sababu gani? Hiyo ndio tuijue. Na mkurugenzi umesema vifanyie kazi ile iliyokusudiwa. Yangu ilikuwa ni hayo, lakini pia nipongeze halmashauri yetu, lakini niwapongeze wananchi ambao pia ndio walipa kodi na wametufanya tupate vitu. Asanteni sana.
Pekee mwenyekiti wetu pamoja na kamati yako ya fedha kusimamia hili kwa niaba yetu. Lakini pili, nimshukuru sana mkurugenzi na management yako kwa utekelezaji mzuri. Lakini pia mimi nitoe pole, japo mwenyekiti katufilisi. Tuna wenzetu wawili, binti yule alikuwa mtiifu sana kwetu, si kwenye uandishi tu, hata pale kwenye kutengeneza tumbo. Na kipekee kwa kifungo aliniuma, Kwangu alikuwa ananasa sana, saa 6 usiku gari imenasa, anatembea anarudi nyumbani kwangu. Tuendelee kumwombea dua. Sina mengi, Mheshimiwa Mwenyekiti na mkurugenzi, mimi zangu ni pongezi za dhati kabisa kwa niaba ya madiwani wote.
Lakini tu mimi niwapongeze, nikupongeze sana Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia nikupongeze sana mkurugenzi kwa kuweza kututhamini na kutupatia vishikwambi. Kwa kweli umefanya jambo ambalo ni kubwa sana. Sisi kama madiwani tunakushukuru sana sana. Ila naomba niulize tu, hivi vishikwambi ni mnatuazima mtakuja kutunyang'anya au ni moja kwa moja? Asante sana.